Kwa ajili ya Kristo.
Be subject, be submissive one to another
Muwe wanyenyekevu mmoja na mwingine,
out of reverence for Christ.
Lakini mkijifunza katika heshima ya Kristo.
Verse 22.
Mstari wa 22.
Wives,
Ninyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Kiswahili hakikuweka vizuri. Kiswahili never translated the verse well.
Kiswahili hakutafasiriwa katika namna nzuri.
The one in verse 22 is not to obey, no.
Katika mstari wa 22 sio kutii.
Kiingereza kimeweka vizuri. English has put it well.
Kiingereza kimeweka vizuri.
Wives, be submissive to your husbands.
Wake wanyenyekeeni waume zenu.
Verse 25.
25.
Husbands, love your wives.
Ninyi wanaume wapendeni wake zenu.
6 verse 1. Children, obey your parents.
Watoto watiini wazazi wenu.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Fathers, do not provoke your children.
Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Slaves, be obedient to your masters.
Ninyi watumwa watiini hao walio bwana zenu.
Verse 9.
Mstari wa 9.
Masters, do not do the same to your servants.
Nanyi mabwana watendeni watumwa wenu.
So this is how a spiritual family looks like.
Hivyo ndivyo familia ya Kikristo inavyopaswa kuwa.
Now, how many people are here in this family?
Ni watu wangapi walioko katika familia hizi?
Number one, we have the wife.
Moja, kuna wake.
Number two, the husband.
Namba mbili, mume.
Number three, the child.
Namba tatu, watoto.
Number four, the parent.
Namba nne, wazazi.
Number five, the servant.
Namba tano,
Mtumishi.
Watumishi.
Number six, the master.
Namba sita, Mabwana.
Sawa. Unajua kule kwetu tunachanganya Kiswahili, anyway, tuendelee mbele. So this is what happens.
Hiki ndicho kilichotokea.
These people have been converted, they are new.
Hawa watu wamempokea Yesu, ni viumbe wapya.
And that conversion must be seen in their family.
Hiyo dhana ya kumpokea Yesu yapaswa kuonekana katika nyumba zao.
Their spirituality should be seen in their marriage.
Ukiroho wao unapaswa kuonekana katika ndoa zao.
How should it be?
Inapaswa kuwaje?
I'm beginning with the husband.
Ninaamini mume.
Ninaanza. I begin.
Ninaanza na mume.
Verse 25.
Mstari wa 25.
Ephesians 5:25.
Waefeso 5 mstari wa 25.
The Bible says, husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself for her.
Biblia inasema, waume, Wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ukitaka kumfahamu mwanaume mzuri,
Don't hear of the titles, governor, senator, pastor, reverend.
usisikilize kwa vyeo alivyonavyo vinavyotajwa.
Go to his home.
Nenda nyumbani kwake.
If you want to know the value of a man,
Kama unataka kufahamu thamani ya mwanaume, sio aina ya gari analoendesha,
not the car he is driving, not the power he has.
sio madaraka aliyonayo,
It is his relationship with his wife.
ni uhusiano wake na mke wake.
If you want to know who a man is,
Ukitaka kujua mwanaume huyu yukoje, nenda nyumbani kwake.
go to his home. Listen to what he's talking to his wife.
Sikia jinsi anavyoongea na mke wake.
See what he does to his wife.
Sikia anachofanya kwa mke wake.
That is a man.
Huyo ndiye mwanaume.
Not to be a pastor, not to be a reverend, not even to be a president.
Sio kuwa mchungaji, sio kuwa askofu, sio hata kuwa rais.
Value ya mwanaume, no, sorry. The value of a man is in his house.
Thamani ya mwanaume ni jinsi alivyo nyumbani kwake.
The way I talk to my wife,
Jinsi ninavyozungumza na mke wangu,
even if she has done me wrong, the way I act to her
hata kama amenikosea, jinsi ninavyomchukulia
will tell me I'm a spiritual man or a crooked
itasema kwamba mimi ni mwanaume wa kiroho au mwanaume ovyo.
How is that known?
Ni hiyo itajulikanaje?
The way I love her.
Jinsi ninavyompenda.
The word love here is agape.
Upendo naompenda ni wa milele.
The love that is sacrifices yourself because of your wife.
Upendo ambao umejitoa kafara kwa mke wako.
A man can abuse his wife.
Mme anaweza Akamtukana au akamjibu vibaya mke wake
In the hearing of the children.
mbele ya watoto.
My brother, my sister, listen to me.
Ndugu, kaka na dada,
The value of a man
thamani ya mume
nyumbani kwa, I mean in his house.
Nyumbani kwake,
Uhusiano, the relationship between him and his wife.
Ushirikiano alionao, uhusiano alionao yeye na mke wake.
Have time with her.
Pata muda na mke wako, Zungumza naye, Shirikiana naye, Mwambie yale ambayo huyataki,
Talk with her. Share with her. Tell her what you don't want. Tell her what you love in her.
Mwambie ambayo unayapenda kwake,
Tell her, "My wife, you are smart."
Mwambie, "Mke wangu umependeza."
Hey, I thank God for you, my wife.
Jamani.
Endelea mbele bwana. Sasa vipi? Endelea. You know what?
Mnajua nini?
There was a police officer
Kulikuwa na kiongozi wa jeshi la polisi
and he was promoted to a higher, higher, higher rank.
Alipandishwa kwa cheo cha juu,
But then he was also posted in northern Kenya, Moyale.
Akapelekwa kaskazini mwa Kenya.
And then the man had a very sickly wife. Sickly. Mwanamke mgonjwa mgonjwa mgonjwa.
Alikuwa na mke ambaye ni mgonjwa.
The man went to the boss.
Mwanaume akaenda kwa mkuu wake wa kazi, Akampiga saluti.
He saluted. "Hi, hi, how are you? Fine, come."
Unaendeleaje?
The boss told him, "How are you? Fine, come, sit down."
Mkuu wake akamwambia, "Sogea, kaa."
What is it?"
Unasemaje?
"Sir, thank you for promotion.
Mkuu, Asante kwa ajili ya daraja nililopewa,
Thank you for the transfer to me.
Asante kwa uhamisho huo, Lakini nina shida.
But I have a problem." "What problem?"
Una shida gani?
"I have a sickly wife.
Nina mke ambaye ni mgonjwa.
If I go to Moyale,
Kama nitaenda eneo la Moyale, Mke wangu atakufa.
my wife will die. I care for her every day.
Nina namhudumia kila siku,
She is asthmatic.
Ana shida ya athma.
Naomba, I'm asking, please, can I go to a nearer place here?
Je, inaweza
Don't go to Moyale, we don't promote you.
Usipokubali kwenda Moyale hatutakupandisha cheo.
"Yes, Afande."
Ndiyo, mkuu wangu.
"Please remove that promotion.
Ondoa hiyo cheo ulichopandisha,
Give to mwingine, give to another person.
Umpe mtu mwingine.
Please let me be stay with my wife."
Naomba mimi nikae pamoja na mke wangu.
He was not promoted and he stayed in the same level.
Hakupandishwa cheo, akabaki katika daraja lile lile, Akakaa na mke wake.
And he stayed with his wife. When other police officers had it,
Maafisa wengine walipandishwa cheo, wala sio wadhifa, Mke wangu.
not title, my wife. You husbands,
Ninyi waume,
love your wife sacrificially.
Wapende wake zenu kwa kujitoa kafara.
Give yourselves to these women.
Jitoe kikamilifu kwa mke wako,
The way Jesus gave himself for us.
Kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili yetu.
Aki Pastor, what do you mean?
Pastor, unamaanisha nini?
I'll let you know much better.
Nitafanya uelewe vizuri.
So, a spiritual man,
Kwa hiyo mwanaume mcha Mungu,
it is how he handles his wife,
ni jinsi ambavyo anaishikilia familia yake, jinsi anavyomjali mke wake,
how he cares for his wife, how he protects his wife,
jinsi anavyomlinda mke wake,
how he assists his wife.
Jinsi anavyomsaidia mke wake.
That's a man.
Huyo ndiye mwanaume.
Let's go to the second point.
Twende katika point namba nyingine, Mstari wa 22.
Verse 22. Soma Kiswahili.
Ninyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Okay.
Ndiyo.
When it comes to a woman, a wife,
Inapokuja kwa mke,
she is supposed to be submissive to the husband.
Anapaswa kuwa aliyejitoa kwa utii kwa mume wake.
Kwa unyenyekevu. You know, utiifu na unyenyekevu ni tofauti. Obey and to be submissive. You know the president of our union,
Unamfahamu kiongozi wetu, askofu wetu wa Union,
this East Union Conference,
Kenya Mashariki,
he's called Pastor Makori.
Ni Pastor Makori.
That's our president of the union.
Huyo Ndiye askofu wetu.
When I was the union,
Wakati tuko kwa Union,
the man was just a mere pastor huko kwao nyumbani.
Alikuwa mchungaji wa kawaida huko kwao.
I would call him, "Pastor, come here.
Nilikuwa namwambia, "Mchungaji, njoo hapa,
I want to do one, two, three, four, ten."
Nataka kufanya moja, mbili, tatu."
Ah, he would help me.
Alikuwa akinisaidia sana, Akinisaidia sana.
Assist me. 10 years later, he became the president of the union.
Miaka 10 baadaye Akawa askofu mkuu wa union.
Na mimi I was dropped here.
Na mimi nikashushwa mahali hapa.
That's interesting of this church.
Ni hiyo inayofurahisha kwa katika kanisa hili.
And so what we were doing,
Nini kilichofuata?
We submit one to another.
Tunanyenyekea mmoja kwa mwingine.
The man who was caring for my orders,
Ambaye aliyechukua wadhifa wangu,
he began now telling me what to do.
Amechukua sasa mimi nafanyaje?
Before I came here, hii hapa leo,
Kabla sijaja hapa, hapa niliko leo,
When I received a letter, I mean a message should come here.
Nilipopata ujumbe wa kuja hapa,
I told the people calling me here,
nikamwambia watu wa Arusha wameniita kwenda Arusha.
I cannot come to Tanzania. I cannot.
Siwezi kwenda Tanzania
Until my union gives me permission.
mpaka union yangu inipe ruhusa.
So I called Pastor Makori.
Nikampigia simu Pastor Makori, mchungaji,
Pastor, have you got any letter from Tanzania?
je, umepata barua yote kutoka Tanzania?
No, Pastor.
Akasema hapana mchungaji.
Now, Pastor, you can't go to Tanzania until we have a letter from Tanzania.
Mchungaji, huwezi kwenda Tanzania mpaka tumepata barua ya mwaliko kutoka Tanzania.
Now, who is honoring you? Who is giving you that message?
Nani ambaye amepewa ujumbe huo?
My leader of the church.
Kiongozi wangu wa kanisa.
I'm older than him,
Mimi ni mkubwa zaidi yake kiumri,
but I submit to him.
lakini nanyenyekea kwake,
Not because he is more educated,
si kwa sababu ya cheo chake,
not because he is more informed,
sio kwa sababu ameshirikishwa, kwa sababu ni kiongozi wangu.
but he is my leader. Why should a woman submit to his wife?
Ni kwa nini mke anapaswa kunyenyekea kwa mume wake?
To her husband? Verse 22.
Mstari wa 22.
Soma.
Ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Kwa nini?
Why?
23.
23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ambalo ni mwili wake, naye Kristo ni mwokozi wake.
Verse 24.
Basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake nao imewapaswa kuwatii waume zao kwa kila jambo.
Ehe. If you are a Christian woman
Kama wewe ni mke wa kiroho
and you are married to a Christian man,
na umeolewa na mwanaume mcha Mungu, na ninyi wote ni wacha Mungu,
and both of you are Christians, you must obey the Bible.
unapaswa kunyenyekea.
What is that?
Inamaanisha nini hiyo?
You must be subject.
Maana wewe unawajibika kwake.
You must be humble to your husband.
Unapaswa unyenyekee kwa mume wako.
You may be the governor of Nairobi.
Unaweza ukawa ni gavana wa Nairobi,
You may be the chief manager of all the money in Tanzania.
unaweza ukawa ni msimamizi wa mambo ya fedha yote Tanzania,
But you have a husband.
lakini una mume.
After you close your office at the 5,
Unapokuwa umefunga ofisi yako saa 11 jioni na unaenda nyumbani kwako, huendi kama kiongozi mkubwa kama gavana,
as you go to your home, you are not going as a governor. You are not going kama money controller. No.
huendi kama msimamizi wa mambo ya kifedha, unakwenda kama mke.
You are going as a wife. Ukiingia kwa nyumba, if you enter the house,
Unapoingia ndani ya nyumba, nyumbani kwako na gari, unamsalimia mume wako, habari mume wangu, siku ya leo imekuwaje?
you greet your husband. How my husband? How has been the day? Fine.
Ilikuwa njema, hata ya kwangu ilikuwa njema.
Even mine was fine. What do you like to eat today, my husband?
Mume wangu, leo natamani kula nini?
Chapati, maharagwe, mahindi, njugu karanga, ama nini?
Kama hivi alivyosema,
Ehe. That is a wife.
huyo ni mke.
Your husband tells you, your husband, can we do 1, 2, 3, 4?
Mume anakwambia tunaweza tukafanya moja mbili tatu.
Then you say, no.
Usiseme hapana.
You don't know who I am?
Unajua mimi ni nani?
Where?
Wapi?
Not in the house.
Sio katika nyumba hii.
You are a wife in this house.
Wewe ni mke ndani ya nyumba hii.
Listen to your husband.
Sikilize mume wako,
Even when he's giving you nonsense,
hata kama nakwambia mambo ambayo yanaonekana hayana maana, msikilize,
listen to him. Then advise him.
halafu mshauri, mme wangu, jambo hili
My husband, this one we shall collapse.
halitakwenda vizuri, jambo hili litaweza kuleta madhara kwa nyumba yetu.
This one will affect our family. My husband, this one is good, but not now.
Mme wangu, jambo hili ni jema, lakini sio kwa sasa.
Some of you ladies, you are very stubborn to your husbands
Baadhi yenu ni wakali kwa wenzi wenu kwa sababu una fedha, Kwa sababu una cheo.
because of you have money, you have titles, When you come to your home in the evening, you are not a governor, you are not a pastor, you are not a reverend, you are a wife.
Unapokuja nyumbani hata jioni, wewe sio wa cheo hicho, wewe ni mke.
Can I tell you something?
Nikwambie jambo,
There is no day my wife has ever called me a pastor.
hakuna siku hata moja ambayo mke wangu aliwahi kuniita mchungaji.
I'm not a pastor to her.
Mimi sio mchungaji kwake, mimi ni zaidi ya mchungaji kwake.
I'm much more than a pastor. What am I?
Mimi ni nani?
A husband.
Ni mume.
Can I tell you something?
Nikwambie jambo, hakuna siku hata moja
No single day what my children call me pastor.
watoto wangu wananiita mchungaji.
They come to me, "Daddy, give me 10 shillings."
Wanapokuja wanasema, baba, unipe shilingi 10.
What for?
Kwa ajili ya nini?
We are taking to school.
Tunakwenda nazo shule.
I was in the house one day.
Nilikuwa ndani ya nyumba siku moja, mchungaji mwingine akaja, akamkuta binti yangu pale nyumbani.
Another pastor came. He met my daughter there. How are you?
Unaendeleaje?
Fine.
Sijambo.
Where is pastor?
Mchungaji yuko wapi?
Akamuuliza,
And she asked, my father?
baba yangu.
Yes.
Wacha nimuite, let me call him.
Let me call him.
Daddy, you have a visitor.
Baba, una mgeni.
She cannot call me pastor. You have a visitor.
Hawezi akaniita mchungaji, hapana.
No. I'm not a pastor to my children.
Mimi sio mchungaji kwa watoto wangu.
I'm not a pastor to my wife.
Mimi sio mchungaji kwa mke wangu.
Even you as a wife, you are not the ruler of your family.
Hata wewe kama mke, wewe sio mtawala wa familia yako.
It is the husband.
Mume ndiye mtawala.
He is the head of the family.
Huyo ndiye kichwa cha familia.
Bible says what?
Biblia inasemaje?
Be subject.
Ninyi wake watiini,
Because the man is the head of this family.
kwa sababu mume ni kichwa cha nyumba.
Now, Pastor, some of these husbands are very difficult.
Sasa mchungaji, wanaume wengine ni wagumu sana.
Even if you give him the best advice, he's so arrogant and too stubborn.
Hata ukimpa ushauri mzuri anakuwa mkali vibaya zaidi.
What do I do, Pastor?
Nifanyeje mchungaji wangu?
Advise him.
Mshauri, mwambie mme wangu,
Tell him, my husband, he and he and he shall make us die.
hii na hii itatufanya tufe.
What about he says, yes, I will do it, I will do it, I will do it.
Habari gani kusema nitafanya, nitafanya, nitafanya?
Leave it.
Mwache. Kwa mfano Mungu
Israelites say, give us a king. Israelites told God, give us a king.
alisema tupe funguo,
King, mfalme, tupatie.
tupe mfalme.
David, God said, Samuel, tell them no.
Mungu akasema, Samueli, waambie hapana, mimi ndiye mfalme wao.
I'm their king. No, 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 no. Give us, give us, give us.
Hapana, hapana, tupatie, tupatie mfalme.
Samuel, I'm giving them.
Samueli, ninawapatia mfalme, lakini watalia.
But they will cry. Can I tell you, my sister?
Nikwambie jambo dada yangu,
Sometimes your husband may have no common sense.
wakati mwingine mume wako anaweza kuwa na fikra ambazo sio chanya.
Some men here, some of us men, we have no common sense to our wives.
Wanaume wengi hapa hatuna fikra chanya.
We do contrary to our the and those things we do to our wives, it's evil.
Tunafanya mambo mengine kinyume ambayo ni dhambi kwa wenzi wetu.
But my sister, if you're a Christian,
Lakini dada yangu, kama wewe ni Mkristo, kaa chini na mume wako.
sit down with your husband. This is not good.
Hii sio nzuri mume wangu.
And tell him, that's my advice.
Mwambie huo ni ushauri wangu.
If the man decides to mess up,
Akiamua kwenda kufanya kinyume, mwache afanye,
let him do. But the consequences will come to the family.
lakini matokeo yatakuja kwa familia. Mnyenyekevu kwa mume wako
Only,
tu,
no, only when he does not tell you to break God's clear word.
kama mambo hayo hayavunji utaratibu wa neno la Mungu.
If your husband is telling you to break God's commandment, oh no.
Kama mume wako anakuambia uvunje amri za Mungu, mwambie hapana.
No, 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 no. Why?
Kwa nini?
Maana kila mtu atabeba mzigo wake mbele za Mwenyezi Mungu.
Everyone will carry his burden before the Lord.
So in a Christian home,
Katika maisha ya familia ya kiroho, mwanaume huyu ambaye ni mcha Mungu
this man who is a Christian, he loves his wife very well.
anampenda mke wake vizuri, anamjali.
He cares for her. This wife obeys her husband in all good things.
Huyu mke anayemtii mume wake anajua mambo mema,
No, yani in all, anatii kwa mambo yote.
anamtii na kumsikiza kwa mambo yote
Those which do not break the commandment of God.
hayo ambayo hayavunji amri za Mungu.
Number 3, 6 verse 1.
Namba 3,
Ephesians 6 verse 1.
Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Children must obey their parents.
Ninyi watoto watiini wazazi wenu
But katika Bwana, but in the Lord.
katika Bwana.
What does that mean?
Hii inamaanisha nini?
When your parent tells you to do something
Wakati mzazi wako anapokuambia kufanya jambo fulani
which is not contrary to God's word,
ambayo haipingani na neno la Mungu, tafadhali fanya,
please do. Because it may be meaningless to you,
kwa sababu inaweza kuonekana haina maana kwako,
but it is meaningful to the parent.
lakini ina maana kwa mzazi.
You hear this story?
Sikiliza kisa hiki,
Very serious one.
ni kisa makini sana.
This girl is in university. This girl.
Binti huyu ni mwanafunzi katika chuo kikuu,
She met a boyfriend there
akakutana na mpenzi kule
of different tribes in Kenya.
ambaye ni wa kabila jingine kule Kenya.
Different tribe, different tribe.
Huyu ni wa kabila jingine, huyu ni wa kabila jingine, wakapendana.
They loved each other. The girl went to the parents.
Binti akaenda kwa wazazi wake, mama, nimepata mchumba.
"Mom, I have a boyfriend." "From where?"
Kutoka wapi?
"Ah, there, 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 there."
Kule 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 kule.
"No, my daughter.
Hapana binti yangu, huwezi ukaolewa kule.
You can't be married there." "Why?"
Kwa nini?
You know, you see, you understand. Eh?
Unafahamu, unaelewa mama, sisi ni Wakristo, tumezaliwa tena.
"Ah, Mom, we are Christians. We are born again." "No, my daughter."
Hapana binti yangu.
The father came in the evening.
Baba akaja jioni, umesikia binti yako anavyoeleza?
"Have you heard what your daughter is saying? She is getting married there, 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 there."
Anasema nataka kuolewa kule kule kule.
"Ah, Paulina, at where?"
Pauline, wapi?
"Huko."
There.
"Ah, there are no many here.
Hakuna wanaume wengine hapa?
Where are you going there?"
Kwa nini unaenda kule?
"No, my daddy."
Hapana baba yangu.
The girl insisted.
Binti akamsihi baba yake,
The girl insisted they must be married there.
akawasihi wazazi wake kwamba lazima aolewe kule.
So the family of the girl boyfriend
Wazazi wa yule kijana
decided to come and see where the girl comes from.
wakaamua kuja kuona nyumbani binti anakotokea.
And the girl told the parents, "Those people are coming here this and this day."
Binti yule akamwambia wazazi wake kwamba wazazi wa yule kijana wanakuja siku fulani.
The father went and bought poison to drink and die before they come.
Baba alienda kanunua sumu ili anywe kabla hawajafika.
Hey.
Jamani,
And if you are going again, that's a true story.
it's a true story, ni habari ya kweli.
He went and kept that poison somewhere near the cups.
Akachukua ile sumu akaweka kwenye kikombe.
The older son came.
Kijana wake mkubwa akaja akamwambia, ni nini hii sumu?
"Ah, what is this?" "Poison." He took.
Akaichukua.
"Mom, why do you have poison in here?"
Mama, kwa nini kuna sumu hapa?
"I don't know. We have no rats here in the house."
Sijui, hatuna panya hapa katika nyumba yetu.
The man took that poison.
Mwanaume akachukua ile sumu, kijana wa mzee yule, kijana mkubwa, akaenda akahifadhi mahali fulani.
The son to the father. He went and kept it somewhere. The father came, very much agitated, annoyed.
Baba akaja akiwa amekasirika,
"Who took my bottle here?"
nani aliyechukua chupa yangu mahali hapa?
"About what?"
Chupa ya nini?
"I must die before those people come."
Ninapaswa nife kabla hao wageni hawajaja.
The son took and went and threw it into the deep, deep toilet.
Kijana akachukua ile chupa akaitupa chooni.
So msichana began asking,
The girl was, msichana akaanza kuuliza,
"My father is killing himself because of my boyfriend."
baba anataka kunywa sumu kwa sababu ya kijana yule.
She called those people.
Akawaita watu wale, tafadhali msije.
"Please don't come." "Why?"
Kwa nini?
"We have an event here. Let us make it clear first."
Ngoja kwanza tuweke mambo sawa kwanza.
And that boyfriend gave up.
Yule kijana akaacha,
"Ah, no, I let me leave that girl alone."
akaamua ngoja nimwache binti yule.
He married another girl from their tribe there.
Akaamua kuoa binti mwingine kutoka katika kabila lake.
After 6 months, they were both dead.
Baada ya miezi 6 wote walikuwa wamefariki, yule kijana na huyu mke mpya wakawa wamefariki.
That boy and his new married wife was dead. Why?
Kwa nini?
The man was very highly HIV positive. Alikuwa na ukimwi.
Kumbe kijana yule alikuwa ni mwathirika wa ukimwi,
It is that girl,
na yule binti
after she was married to another man,
alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine
who wrote in a magazine in Kenya
aliyeandikwa katika magazeti kule Kenya,
how my father saved me from dying through ukimwi because of
jinsi baba yangu alivyoniokoa kufa na virusi vya ukimwi.
young ladies,
Mabinti, Vijana wa kiume,
young men, Your father cannot choose for you whom you marry, no.
baba yako hawezi kuchagulia mtu wa kuoa,
But he can advise you.
lakini anaweza kukushauri.
Listen carefully.
Msikilize kwa umakini.
That my daughter, don't be married in Mwanza.
Binti yangu, usiolewe kule Mwanza.
Why?
Kwa nini?
Listen to your father.
Msikilize baba yako.
Argue with your father. Argue and discuss with him.
Zungumza, mjadiliane na baba yako, mwambie unachofikiria.
Tell him what you think. But if you're a Christian,
Lakini kama wewe ni mtu wa kiroho, utapiga magoti, mwambie Mungu,
kneel down. God, are you using my father
unamtumia baba yangu kwa ajili ya kuniokoa kutoka katika kuolewa na mtu mbaya?
to save me from a bad marriage? Is this man a real man or just a zigzag?
Je, huyu ni mwanaume wa kweli au ni mwanaume wa ovyo ovyo?
Is this girl a good woman or just is another chokora?
Je, huyu binti ni binti mzuri au ni binti muhuni?
You kneel down. You kneel down and ask God to give you the way out.
Unapiga magoti na ukamwambie Mungu akupe njia sahihi.
Your parent can save you from bad marriage.
Wazazi wako wanaweza kukusaidia kuacha katika ndoa mbaya.
Don't become arrogant.
Usiwe mkorofi.
Children, obey your parents.
Watoto, waheshimuni wazazi wenu
But katika Bwana, in the Lord.
in Christ.
Pastor na akili nyingi. Nairobi.
Pale Nairobi,
One Sunday morning after Sabbath,
siku moja asubuhi baada ya Sabato,
Mama, that woman was washing clothes there.
mama yule alikuwa anafua nguo mahali pale,
Then she finished, she sat in the room, she went into the room.
akamaliza akaenda chumbani.
The boy, she had a son.
Alikuwa na mtoto wa kiume miaka 9.
Miaka 9 years. The boy is just there, reading, reading, reading.
Mtoto wa kiume alikuwa pale akiwa anasoma.
There was a knock on the door.
Kulikuwa na mtu anabisha hodi hodi.
Hurry. The boy went to open.
Kijana akaenda kufungua.
How are you, John?
Hujambo John?
I'm fine, Mom.
Sijambo mama.
Where is your mother?
Mama yako yuko wapi?
She is in the bedroom.
Yuko katika chumba chake.
Tell her, I need one jembe.
Mwambie nahitaji jembe, nataka kwenda kulima mahali fulani.
I'm going to do some digging. Mom, Mama, Paul is asking for a jembe.
Mama, Pauline anaomba jembe.
Mwambie hatuna jembe. Tell her.
Tell her we don't have a hoe.
But Mom, we have 4 of them here.
Lakini mama, tuna majembe manne hapa nyumbani.
Can I take one and give to her?
Je, nichukue moja nipatie?
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Tell her we don't have them.
Mwambie hatuna.
But Mom, we have 4 of them here.
Lakini mama, tuna majembe manne hapa.
Where? Nitakurarua, I will beat you.
Nitakupiga wewe mtoto.
Ambia hakuna, tell her we have no jembe.
Mwambie hatuna jembe mahali hapa.
Mom, you are telling me to cheat and you tell us cheating is lying.
Mama, unaniambia ni wadanganye watu niwaambie uongo?
Now what did the boy do?
Sasa mtoto yule angefanyaje?
She went out to the other door,
Akaingia mlango mwingine akatoka katika shamba.
into the field. The woman, the beggar of the jembe continued knocking.
Yule aliyekuwa amekuja kuomba jembe akaendelea kupiga hodi.
Now the woman came, the owner of the house.
Mama akatoka.
How are you, ma'am?
Hujambo mama?
Fine.
Sijambo.
Can you give me one jembe? I want to dig.
Unaweza ukaniazima jembe moja nikalime?
She went and took.
Akaenda akachukua, akampatia jembe.
She gave her the jembe. Stima imekwenda ama ni aje? You know what happened?
Unajua kilichotokea?
The boy asked her mother that evening,
Jioni ile mtoto wa kiume akamuuliza mama yake, mama,
Mom, you are telling us not to cheat,
ulituambia tusidanganye,
but you want me to cheat.
lakini unataka mimi nidanganye?
And you never cheated that woman.
Na wewe hukumdanganya mwanamke yule, umempa jembe.
You gave her the jembe. You are teaching us to do what is wrong.
Unatufundisha kufanya yaliyo mabaya.
So the Bible says, obey your parents in the Lord.
Biblia imesema ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
Lakini kusema uongo sio Bwana, no.
But lying is not from God.
Hey, that boy was a boy plus.
Yule kijana alikuwa kijana zaidi zaidi na kuwa kijana.
What? When the Bible says, obey your parents,
Biblia inaposema watiini wazazi wenu,
don't commit sin because of the parents.
usifanye dhambi kwa sababu ya wazazi wako.
Tell your parents, no, this is evil, this is not right.
Waambie wazazi, hapana, hii ni dhambi na hii sio kweli.
Number 4.
Namba 4
Verse 4, haraka haraka. Verse 4 says what? Verse 4, 6 verse 4.
inasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu na mafundisho ya Bwana.
Oh, yes. The Bible says, don't provoke your children.
Biblia inasema Msiwachokoze watoto wenu,
Bring them in the fear of the Lord.
waleeni katika hofu ya Mungu.
Tell your child, this is right, this is wrong.
Waambie watoto wako, hii ni kweli na hii siyo kweli,
This is right, this is not right.
hii ni haki na hii siyo haki.
When your child makes a mistake, discipline her, but in fear of the Lord.
Wakati mtoto wako anapofanya makosa, mnidhamishe katika hekima ya Bwana. Ndio.
You know, mama moja, one lady and an 11-year-old girl.
Mama mmoja
11-year-old girl.
alikuwa na mtoto wa miaka 11, mtoto wa kike.
Msichana. The girl was very rude.
Binti huyu alikuwa mkorofi.
One day the mother was offended.
Siku hiyo mama alikuwa amekosewa.
Akaudhika.
Alikosewa na mwanaye akaghadhabika.
And he came and talked to the girl.
Akaja akamwambia binti yake,
What type of a child are you?
wewe ni mtoto wa aina gani?
Who gave birth to this dog?
Ni nani aliyekuzaa wewe? Ni nani aliyemzaa mbwa huyu?
The child kept quiet.
Mtoto akanyamaza.
The next day, when there was no anger in the woman,
Siku iliyofuata mama alipokuwa hana hasira, yule binti akaja kwa mama yake, mama, nikwambie jambo?
the girl came to her. Mom, can I tell you something? Yes.
Ndiyo.
Dogs are born by other dogs.
Mbwa wanazaliwa na mbwa wengine.
Did you hear that? She was answering the question yesterday.
Umeisikia hiyo? Alikuwa anajibu swali la jana.
Nani alizaa mbwa hii? Who gave birth to this dog?
Ni nani aliyemzaa mbwa huyu?
Now today she is saying, Mom, dogs are born by other dogs.
Akamwambia, mama, mbwa wanazaliwa na mbwa mwingine.
Then the woman came to her senses.
Mama ufahamu kamrudia,
Unaniita mbwa?
unaniita mbwa?
Ah, mama, sikukuita mbwa.
Hapana mama, sijakuita mbwa.
I was only answering yesterday's question.
Nilikuwa najibu swali lako la jana.
Mbwa huzaliwa na mbwa nyingine.
Mbwa anazaliwa na mbwa mwingine.
Listen, parents.
Sikilizeni wazazi,
Your children can be rude,
watoto wenu wanaweza kawa wakorofi,
very arrogant and stubborn,
ambao ni wakorofi
especially teenagers.
hasa katika huu umri wa ujana,
Miaka 14, 15 to miaka 18 can be trouble.
miaka 14 kwenda 18
Very difficult.
inaweza kuwa ni wakati mgumu sana.
One of the books I've written, Parenting Your Teenagers.
Moja ya vitabu nilivyoandika, namna ya kuwalea watoto wenu,
Those who want to become independent and very self-ruling.
wale ambao wameanza kuwa wakorofi na kuona kwamba wanajitegemea.
Even so, don't provoke them.
Hata Sauli, usiwachokoze,
Don't insult them.
usiwakasirishe,
Don't really mock them. No.
usiwadhalilishe,
Give them respect, even in parenting.
wapatie heshima hata katika swala zima la malezi, hata unapotaka kuwapiga,
Even when you want to slap them, hata kutandika na kiboko, slap them, I mean to whip them.
even if you want to slap them, unapotaka kuwachapa na kiboko,
You can be so do it in the Lord.
unaweza bado ukawapiga kwa nidhamu ya Bwana.
Number 5, verse 5.
Namba 5,
Usiende tuendelee mbele.
mstari wa 5,
You servants,
ninyi watumishi
obey them that are over you.
waheshimuni, watiini wale walio juu yenu.
Those are the people we employ in our houses.
Hao ni watu wale ambao tumewaajiri nyumbani kwetu.
If you are employed in this house of these men and women who are Christians,
Kama wewe umeajiriwa katika nyumba hii, katika nyumba ya mume na mke huyu ambaye ni wacha Mungu,
those people are doing what is right.
wanaojua ni lipi ambalo ni haki,
Do not do what is wrong.
usifanye kitu ambacho ni kinyume.
Do what you should do.
Fanya kile ambacho unapaswa kufanya.
Even you are government workers,
Hata kama wewe ni mtumishi wa serikali, fanya unachopaswa kufanya.
do what you should do. Some of you Adventists, you have top offices in the government,
Wengine ni Waadventista, mna wadhifa mkubwa katika serikali,
but the things you do in those offices,
lakini mambo mnayofanya katika ofisi hizo, rushwa, mambo yasiyo ya maadili.
corruption, immorality. As a Christian, behave well.
Kama mcha Mungu uishi maisha ya nidhamu njema.
Let the people know this man is a Christian, this man is a Christian.
Acha watu wafahamu ya kwamba mwanaume huyu ni mcha Mungu,
And his office is well managed well.
ofisi yake inasimamiwa vizuri.
Church members,
Washiriki wa kanisa, umeajiliwa
you are employed, but you do it very poorly.
lakini unafanya vitu kienyeji kabisa.
You are a Christian, the Bible says,
Wewe ni mcha Mungu, Biblia imesema
do what You should do.
Fanya ya kupasayo kufanya.
Lastly, verse 9.
Mstari wa 8 na mstari wa 9.
Verse 9. And you masters,
Ninyi mabwana,
treat those servants like the way they should treat you.
watiini wale mnaowaongoza, wahudumieni.
Treat, yani, If I am the employer of this girl
Kama mimi ni mwajiri wa binti huyu katika nyumba yangu, au kijana huyu katika nyumba yangu,
in my house, or this boy in my house, they should know I am a Christian.
wanapaswa wafahamu ya kwamba mimi ni mcha Mungu.
They should know I am a spiritual man.
Wanapaswa wafahamu ya kwamba mimi ni mcha Mungu.
Think for example, this girl here, 24 years.
Fikiria kwa mfano, binti huyu hapa, miaka 24,
I'm giving her a salary of only 2,000 Kenya shillings.
ninampatia mshahara wa shilingi 2,000 za Kenya
1 month.
mwezi mmoja.
She is sweeping. She is cleaning the house.
Anafagia, anafanya usafi wa nyumba, anawaangalia watoto wangu muda wote, ana majukumu mengi,
She is caring for babies. She is ever busy, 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 busy. From 5 a.m. to 11 p.m.
kuanzia alfajiri asubuhi mpaka jioni saa 12.
The salary?
Mshahara 2,000.
2,000. As if that is not enough, I don't give her all of it.
Na hiyo kama haitoshi, simpi yote,
I'm giving her 1,500.
Ninampa 15, nyingine nitakulipa baadaye.
The rest I'll pay you later. Where? The Bible says, there is a master in heaven.
Wewe, Biblia inasema kuna Mungu mbinguni,
Her master and my master is one.
Bwana wako na Bwana wake ni mmoja.
The way we treat our employers, our employees in the houses,
Jinsi tunavyowatendea hao tuliowaajiri katika nyumba zetu ni aibu.
it is shameful. You have a big salary.
Mna mshahara mikubwa,
Lakini these girls and these boys, you mistreat them terribly.
lakini mvulana huyo msichana huyu mnawaangalia vibaya.
You want to buy chicken.
Unaenda unanunua kuku, unakula na watoto wako,
You eat with your family. But this lady eats sukuma wiki na ugali.
lakini huyu binti anakula sukuma wiki na ugali.
And you come to church.
Alafu nakuja kanisani, leta wimbo.
Unaimba wimbo. Wapenzi wa Bwana, bam, bam. Hey, hey, hey. Mambo ya kiroho, no, sorry. Spiritual things must be seen in your home.
Mambo ya kiroho yaonekana nyumbani kwako,
The way you treat even the people you employ.
jinsi unavyowatendea uliowaajiri.
My last story.
Kisa changu cha mwisho,
This girl is employed in this house.
huyu binti ameajiriwa katika nyumba hii.
She's like the man of that house.
Mama wa nyumba hiyo
She's like the man of the house.
yuko kama mama wa nyumba hiyo.
When the baby is born, she is given to care, to care, to care.
Mtoto anapozaliwa amepewa kumwangalia,
But the salary is too small.
lakini kamshahara ni kadogo.
The wife, the mother of the family is insulting her all the time.
Mama wa nyumba hiyo anamfanyia vibaya binti huyu wakati wote.
This boy became 9 years.
Huyu kijana anakuja miaka 9.
This girl, the housekeeper,
Huyu binti ambaye ni binti ndani ya nyumba,
went and found pliers. You know pliers? Pliers. You know pliers?
price Kiswahili tunaita sijui ya misumari, nati.
Ya kuvinya, ya unakata. Went and took that boy
Akaenda akamchukua yule kijana,
and opened his private part.
akafungua nguo zake,
These pliers, used the pliers, and pressed the private part of the boy.
akatumia kifaa hicho akakiminya katika sehemu ya siri ya kijana, mtoto yule wa kiume.
The boy began crying terribly.
Mtoto yule akalia sana.
Mom came in the evening.
Mama akaja jioni, Lydia, mbona John analia?
Lydia, how come John is crying? Mom, see what I don't know what happened.
Mama, sijui nini kimetokea, tafadhali nenda ukamwone kwa nini analia.
Please go and see why he's crying. He took the boy outside and told the boy,
Akamchukua yule mtoto nje, akamwambia kijana,
if you tell your mother, I'll cut your neck.
ukimwambia mama yako nitakata shingo lako, nyamaza.
Be quiet. Lydia came to the woman.
Lydia akaja kumwambia mama,
No, the boy is just he has no problem.
wala hana shida.
Until after 2 days, the thing is swollen big.
Baada ya siku mbili akavimba sana.
When he was walking with the other boys, the thing is swollen.
Alipokuwa anatembea na watoto wengine akawa anajisikia maumivu makali.
The other boys asked, John, why are you doing this?
Watoto wengine wanamwambia, John, mbona unatembea hivyo?
And I was destroyed by that girl in our house.
Nilifanyiwa vibaya na yule binti ndani ya nyumba yetu.
They remove the child, your family will be good.
Familia yako itakuwa familia njema.
It will be an example.
Familia yako itakuwa mfano.
And your children will enjoy.
Na watoto watafurahi.
You see these children coming and marching here
Watoto wanakuja wanafurahia hapa wakiwa katika ngozi uniform zao, hao ni Pathfinder.
with the green clothes, with Pathfinder. In the evening, they know they are going to a difficult woman, Mama Yao.
Wanajua jioni wanakwenda kwa mama ambaye ni mkali sana.
They know their father is an arrogant man.
Wanajua baba yao ni mtu wa ovyo.
Even when they are singing, they are marching, la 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 la. Hey, hey. They know, but in jioni, I don't want much home, no.
Lakini wanajua tukifika nyumbani hatutafanya tena machi hii.
Become a Christian.
Kuwa mcha Mungu.
Let me ask you a question.
Ngoja nikuulize swali.
How many of you here, you like your families to be spiritual,
Ni wangapi wenu hapa ambao wangetamani familia zao ziwe za kiroho
to be desired by other people,
na watu wengine watamani kuwa kama ninyi kwa utukufu wa Bwana?
to the glory of God? How many of you like your family to be spiritual?
Ni wangapi wanatamani?
Are you sure?
Una uhakika?
Are you sure?
Una uhakika?
Please stand and pray.
Simama tuombe.
Let us pray together. Our Father in heaven, we magnify your name this afternoon for your goodness and mercy to us. Lord, we have confessed that we belong to you, but our families, the way we stay as husbands and wives, as parents and children, as employers and employees in our homes is terrible. We ashame your name, we abuse your name, we humiliate your name, oh God. Please have mercy on us. I pray for every husband, every wife, every parent, every child in this house. Even pray for our visitors who have come. Maybe they are not of this church SDA, but they have other faiths. Lord, have mercy on all of us. Our Father, if we have sinned against you in this message, may your grace be sufficient for us to forgive us. May your grace lead us now, forevermore, for our families, in Jesus' name. Amen. Amen.
Side.
Njiani kuna vikwazo, majaribu, vumilia yote mpaka mwisho, kwa hiyo na furaha kuu. Wana wangu furahini, imbeni wote haleluya, dumuni mkimwomba Mungu, mtegemee siku zote. Wana wangu furahini, imbeni wote haleluya, dumuni mkimwomba Mungu, mtegemee siku zote.
Wametulia wakingoja asubuhi njema, tamu kwa waaminio. Twakusihi ukabidhi maisha yako kwake Yesu, kwani yeye ana uwezo. Atafuta machozi, huzuni na kujaza furaha, ataka utulie kwake. Wana amani wale wanaotulia kwake, wameweka tumaini lao kwa Mwokozi. Wametulia wakingoja asubuhi njema, tamu kwa waaminio. Wana amani wale wanaotulia kwake, wameweka tumaini lao kwa Mwokozi. Wametulia wakingoja asubuhi njema, tamu kwa waaminio. Wana amani wale wanaotulia kwake, wameweka tumaini lao kwa Mwokozi. Wametulia wakingoja asubuhi njema, tamu kwa waaminio.
Tuombe kwa pamoja. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, twaja kwako tukikusihi utusaidie Yesu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
In Nairobi,
Nairobi
there were buses called KBS. They are still there, by the way.
kuna magari yaliyojulikana kama KBS.
Within the city. They were within the city, operating within the city.
Yalikuwa yakifanya kazi katikati ya jiji.
Of course, some were going to come to Kiambu, Githunguri. They were going round, they were not very far anyway.
Yalikuwa yakizunguka kwenye viunga vya mji, sio mbali sana.
There are two doors, the behind and the front doors.
Magari hayo yalikuwa na milango miwili, milango ya nyuma na ile ya kule mbele.
So people will enter through either door they would go in.
Walikuwa wakiingilia mlango wowote ule kuingia ndani ya gari hilo.
And one day, one bus was going from Nairobi to a place called Banana.
Siku moja basi moja lilikuwa likielekea katika sehemu inayojulikana kama Banana.
There's a place we call UNEP within Nairobi, UNEP, United Nations there.
Kuna eneo katika mji wa Nairobi linalojulikana kama UNEP.
These buses were being overpacked every evening, full, full, full.
Haya magari yalikuwa yakijazana mida ya jioni.
So sometimes you don't know who is near you like this. It's squished, squished so much.
Wakati mwingine watu walibanana hata huwezi kufahamu nani aliye karibu nawe.
So the bus left Nairobi.
Hivyo basi hilo likaondoka mji wa Nairobi
Then it reached UNEP.
na hatimaye likafika UNEP.
Then there was a bell, then ready for passenger to go out.
Basi palikuwepo na muda
Bell, kengele ya
kulikuwa na kengele pale msafiri anaposhuka.
The bus is stopped.
Basi likasimama.
But the people were so squished that even going out was difficult.
Watu walikuwa wamebanana kiasi kwamba hata kushuka ilikuwa ni kazi.
The driver said,
Ndipo dereva akasema,
"You go out, we are getting late."
"Shukeni, tunachelewa."
She was a woman.
Na dereva alikuwa ni mwanamke.
One of the passengers, he was just near the driver, but I did not know who the person is.
Mtu mmojawapo wa wasafiri alikuwa karibu na dereva, lakini hakujua waliokuwa karibu naye.
Akasema, "It is a woman driving this bus."
Ndipo akasema kwamba kumbe ni mwanamke anayeendesha basi hili,
No, I can't be driven by my woman.
siwezi kuendeshwa na mwanamke,
Stop, let me go out.
hebu simama nishuke.
The man went out.
Basi mwanaume huyo akashuka.
Why?
Kwa nini?
The bus is driven by a woman.
Sababu dereva gari linaendeshwa na mwanamke.
Ah, no, I can't, no, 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 no.
Akakataa, hawezi kuendeshwa na mwanamke.
Ah, in my village,
Katika kijiji changu
one man and two sons,
mtu mmoja, mwanaume mmoja alikuwa na wana vijana wake wawili wa kiume,
11 years and 9 years.
mmoja miaka 11, mwingine miaka 9.
Then one boy, I think he fell down and began crying.
Mmoja wa kijana huyo akaanguka chini akaanza kulia.
The father called the boy, "Hey, why are you crying?"
Baba akamuita kijana akamuuliza, mbona unalia?
"I've fallen, I've been hurt in the leg here."
Akasema kwamba nimejikwaa katika mguu wangu, njoo nione.
"Come, I see." Ah, this is not bad.
Akamwangalia na kusema kwamba hii sio mbaya, usilie kama mwanamke.
Don't cry like a woman. Aye. In another family,
Katika familia nyingine
there was a bright girl, bright girl.
palikuwepo na binti ambaye alikuwa na akili.
Form 1, number 1, form 2, number 1, form 3, number 1, form 4, number 1.
Kidato cha kwanza hadi cha nne alikuwa wa kwanza.
When the father was talking,
Baba yake alipokuwa akiongea,
talking to men, talking to other men,
akizungumza pamoja na wanaume wengine,
they told the man,
wakamwambia mwanaume huyo
"Hey man, your daughter is very bright.
kwamba binti yako ana akili sana,
She is as bright as a man."
kwamba ana akili kama mwanamume.
Aye. Swali ni hili, the question is,
Swali ni hili:
why do we associate weak things with women?
kwa nini vitu vidhaifu tunavihusisha pamoja na wanawake
Bad things are attributed to women.
na vitu vibaya vyote ni kwa wanawake?
Don't cry like a woman.
Usilie kama mwanamke, usilale kama mwanamke, usicheke kama mwanamke,
Don't sleep like a woman. Don't laugh like a woman. Don't walk like a woman. Don't walk.
usitembee kama mwanamke.
Anything woman, woman, negative, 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 negative.
Vitu vyote hasi ni mwanamke, mwanamke, mwanamke,
But the positive ones, it is the father.
lakini vitu chanya vyote ni baba.
The question is,
Swali ni hili:
is a woman and a man before God equal? Are they equal?
je, mwanamume na mwanamke ni sawa mbele za Mungu?
Are they the same?
Je, wanafanana?
Are they equal?
Je, wanalingana?
Are they of the same standard before God?
Wao wote wawili ni kwa viwango vinavyofanana mbele za Mungu?
So, the lesson I have is
Hivyo basi somo nililo nalo ni hili:
equality between a man and a woman as created by God.
usawa kati ya mwanamume na mwanamke kama walivyoumbwa na Mungu.
I have 5 points. 5 points.
Nina mambo matano
The equality between a man and a woman.
kuhusiana uhusiano uliopo kati ya mwanamume na mwanamke.
Number 1,
Jambo la kwanza,
both the men and the women were created by the power, by the order and the scheme of God.
wote mwanamume na mwanamke waliumbwa kwa nguvu na uweza wa Mungu.
How do I know?
Mtajuaje?
Let us make.
Anaposema na tufanye, anasema ndipo Mungu akasema tumfanye mtu.
Ah, you are right. Kiswahili ni sawa. Kiswahili, the word tumfanye mtu is okay. Kiingereza, let us make man, no. It is a human being being created.
Anasema ilivyoandikwa katika Kiswahili ipo sahihi kwamba anayeumbwa ni mwanadamu.
So, mwanadamu, what is a mwanadamu?
So mtu ni nani?
A man and a woman.
Ni mtu mwanamume na mwanamke, wote wawili.
Both of them. How do I know?
Mtajuaje?
Let me tell you, the one man here, the one mtu, it is in plural in Hebrew.
Neno Neno mtu kwa Kiebrania linamaanisha wingi,
Therefore, it should be, let us make human beings.
kwamba ingeliandikwa kwamba tufanye watu.
That will be the best translation.
Hiyo ndio ingelikuwa tafsiri iliyo bora.
The word man here,
Jina mtu hapa
it is talking of many people.
inazungumzia watu wengi.
That is why the Bible says, and let them rule. Kiswahili, na watawale.
Ndio maana Biblia inasema na watawale.
Who are these people?
Hawa watu ni nani?
Verse 27.
Mstari wa 27.
Madam, tusomee tena. 27 nasema.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ehe. Ehe. Wow, imetafsiri yenyewe. It has made it clear.
Imejitafsiri yenyewe na kufanya picha kuja kwa usahihi.
The word mtu here means Adam and Eve together.
Mtu anamaanisha Adamu pamoja na Hawa wakiwa pamoja.
So Genesis 21 verse 26, it says, na tufanye, I mean, let us make man in our own image and likeness, and let them rule. Meaning, God is making the two people, Adam and Eve.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema Mungu anasema kwamba na tumfanye mtu, akimfanya Adamu na Hawa kuwa pamoja.
Therefore, point number one is, the point number one is what?
Kwa hiyo wazo la kwanza ni
Both Adam and Eve were created by the plan, by the scheme, and premeditation of God.
Adamu pamoja na Hawa waliumbwa kwa mpango wa Mungu.
The way I am as a man, from my head to the toe, from the front
Jinsi nilivyo kama mwanamume, tangia kichwani shuka chini kwenye nyayo, mbele na huko nyuma,
and the behind, it is scheme of God.
huo ni mpango wa Mungu.
The way the woman is,
Jinsi mwanamke alivyo,
from there, this side and this side and from top, bottom,
sehemu ya mbele, ya nyuma na juu,
it is the plan of God.
ni mpango wa Mungu.
Point number two.
Pointi ya pili,
Both of them were created in the image and the likeness of God.
wote wawili waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Now, where is this image and likeness?
Sasa huu mfano na sura uko wapi?
It is not physical.
Sio ya kuonekana kimwili.
Now, does the Bible say God has hands?
Je, Biblia inatueleza mahali popote kwamba Mungu ana mikono?
Does the Bible say so?
Je, Biblia inasema hivyo?
Mbona mnanyamaza?
Why you quiet?
Isaiah 59 says what?
Isaiah 59 inatuambia nini?
The hand of the Lord is not wicked.
Kwamba mkono wa Mungu sio mfupi.
Si mfupi. God has hands.
Mungu ana mikono.
Does the Bible say God has legs?
Je, Biblia inatuambia kwamba Mungu ana miguu?
Yes.
Ndiyo.
For my legs are, hey, the Bible says, because my legs step on the earth.
Kwamba Mungu anasema kwamba miguu yangu inakanyaga katika dunia.
Does the Bible have, does God have eyes?
Je, Mungu ana macho?
The Bible says, for my eyes moves round looking for the faithful one.
Macho yangu zunguka yakiwatafuta
Waaminifu.
waaminifu.
Does God have what called thoughts, mawazo?
Je, Mungu ana mawazo?
Yes. For my thoughts are not like your thoughts.
Ndiyo.
So the Bible says.
Kwamba mawazo yangu sio kama mawazo yenu.
Therefore, where is the image of God in us?
Je, ni wapi ilipo sura ya Mungu kwetu?
It is not eyes, not legs, not hands, not nothing. No.
Sio katika mawazo, sio katika macho wala mikono wala miguu.
It is in three things.
Ipo sura ya Mungu, ipo katika mambo matatu.
Number one, power to make choice.
Jambo la kwanza, uwezo wa kufanya maamuzi.
Lions have no choice.
Simba hawana maamuzi.
All animals have no choice.
Wanyama wote hawana maamuzi.
But I can choose.
Lakini sisi tuna uwezo wa kuchagua.
I am dressed the way I am because I chose this color today.
Nimevaa jinsi nilivyovaa kwa sababu nilichagua rangi hii kwa siku ya leo.
I'm in Arusha because I chose to come to Arusha.
Nipo mji wa Arusha kwa sababu nilichagua kuwepo katika mji huu leo.
I ate the food I ate because I chose it.
Nimekula chakula nilichokula kwa sababu nilichagua.
Nikasema hii no, hii no, yeah. I choose it.
Ningesema hichi hapana, hichi hapana, lakini nilifanya uchaguzi.
The wife I have, I chose her from many girls.
Mke niliye naye nilimchagua kutokana na mabinti wengi.
Does a woman have a choice? Power of choosing? Does she?
Je, mwanamke ana uwezo wa kuchagua?
Women do have choice.
Je, wanawake mna uwezo wa kuchagua?
Power. Yes. The way you dress,
Jinsi unavyovaa, jinsi unavyoenenda, namna unavyoongea,
the way you behave, the way you talk, you choose to do it.
unachagua mwenyewe.
The same case with the man.
Ndivyo ilivyo kwa wanaume.
The image is in power to communicate.
Tuna uwezo wa kuwasiliana.
God was communicating to Adam.
Mungu alikuwa akiwasiliana pamoja na Adamu.
Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
I'm here, I'm hiding, I'm naked.
Niko hapa, nimejificha, nipo uchi.
Who told you you were naked?
Nani aliyekuambia kwamba upo uchi?
Did you eat the fruit I forbade you?
Je, ulikula tunda ulilozuiliwa?
The wife you gave me
Kwamba mke uliyenipa
brought me the trouble.
ameniingiza katika mashaka.
Woman, did you eat the fruit?
Mke, je, umekula tunda?
The snake you created
Kwamba nyoka uliyemuumba ameniletea matatizo.
has brought me the trouble. Both the man and the woman have power to choose.
Wote mwanamume na mwanamke wana uwezo wa kuchagua.
Animals do not.
Wanyama hawana uwezo huo.
Wow. And to communicate, of course. Number three,
Jambo la tatu,
we have power to invent many things.
tuna uwezo wa kuvumbua na kufanya mambo mengi.
Look at these things you are using here for communication.
Angalia vifaa tunavyotumia hapa.
Look at the microphone I'm using.
Tizama microphone tunazotumia, vipaza sauti tunavyotumia.
Look at the telephone you are using.
Angalia simu unayotumia.
Very complicated.
Ni ya ajabu.
Animals are not able to do that.
Wanyama hawana uwezo wa kufanya hivyo.
This is the image God is talking about.
Hii ndiyo sura ambayo Mungu anaizungumzia,
It is both in the man and the woman.
ambayo imo katika mwanamke na mwanamume.
Number three, I told you about 5 points.
Jambo la tatu,
Number three,
niliwaambia kwamba nina mambo matano. Jambo la tatu,
both the woman and the man were given power to rule the creation of God.
wote mume na mke walipewa uwezo wa kutawala uumbaji.
The lions and the giraffes and the lizards and the porcupines, all of them, woman and a man can control them.
Wanyama wote mwanadamu amepewa uwezo wa kuwatawala.
Here in Tanzania, do women ride on horses?
Hapa Tanzania, je, wanawake huwa wanaendesha farasi?
Hapa Tanzania kuna wanawake wanaendesha farasi?
Je, kuna wanawake hapa Tanzania wanaendesha farasi?
Mchungaji amesema amewahi kuona hata moja.
Pastor is saying he has never seen one.
Are they able to do it?
Je, wana uwezo huo?
Let me ask you a question. Who is stronger, a cow and a woman physically?
Ni nani aliye na nguvu? Je, ni mwanamke au ni ng'ombe?
Ni nani? Huh? Ng'ombe. This cow has 400 kilos, this woman has 26, 36 kilos. But you can control the other.
Nani anayeweza akamdhibiti mwingine?
Mwanamke milking the cow.
Mwanamke kumkamua ng'ombe.
Like in our area, cows plow the shamba, kulima shamba, ng'ombe, ndume. Nyumba.
Like kama ilivyo kwetu, ng'ombe hutumika kwa ajili ya kulima.
But you see a woman,
Lakini unaweza ukamwona mwanamke
where, kwenda, where, ameshika hii, brr, where, where, where.
anamuongoza ng'ombe katika kilimo.
A woman controlling these animals.
Mwanamke Huwadhibiti ng'ombe.
Go to India and China
Nenda India
and you see women riding on these elephants. Elephants, no.
ukawaone wanawake wakiwa wamepanda juu ya tembo.
They have power to rule over all the creation.
Wana uwezo wa kutawala viumbe vyote.
Both the men and the women have that.
Wote mwanamume na mwanamke wana uwezo huo.
Number 4,
Jambo la nne,
verse 28. Fungu la 28.
mstari wa 28.
Mungu akawa, God blessed them and God said, increase and multiply and fill the earth.
Mungu akawabariki akawaambia, zaeni na mkaongezeke.
So point number 4 is what?
Hivyo jambo la nne ni lipi?
Both of them were given power to have children.
Wote wawili walipewa uwezo wa kuzaa watoto.
A child is not of the woman nor of the man, it is for the two of them.
Mtoto sio wa mwanamume wala wa mwanamke, bali ni wa kwao wote wawili.
But you see the mentality we have here in Africa,
Lakini shida tuliyo nayo hapa Afrika
and the child belongs to the man.
kwamba kila mtoto ni wa mwanamume.
That's nonsense, nonsense, nonsense.
Huo ni upuuzi.
Hey. In fact, it should be the opposite.
Kiukweli ingelikuwa kinyume chake kwamba mtoto ni wa mwanamke,
The child belongs to the woman. But the Bible says the child belongs to us too.
lakini Biblia inatuambia kwamba mtoto ni wetu sote wawili.
Look here.
Tamaduni zetu, anayelaumiwa ni mwanamke.
Huyu mwanamke mbaya, she was a prostitute, she was from Arusha. Ooh, ah. Hey. So lacking of a child really does not belong to the woman.
Mtoto sio wa mwanamke.
Lack of a child is not because of the woman's problem.
Kukosa mtoto sio tatizo la mwanamke
Neither is it a problem of the man.
na wala sio tatizo la mwanamume.
Number one, it can be neither for them but from natural calamities.
Jambo la kwanza, inaweza ikawa ni kutokana na majanga ya asili.
Mwanamke, she is normal. Mwanaume is normal, but they cannot have a child.
Wote wawili wanaweza wakawa sawa, lakini hakuna uwezo huo wa kuzaa mtoto.
But the trouble we have with our culture is mwanamke mbaya mbaya. This woman is bad. Blah, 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 blah. Tunalaumu mke, we blame the woman.
Lakini jinsi tulivyo na tamaduni zetu ni kwamba lawama zote humwangukia mwanamke.
Kwa mfano, we are able to relate very well in terms of physical union, very well.
For example, tunaweza tukakutana kimwili vizuri sana,
Continually, continually, continually.
kuendelea na kuendelea na kuendelea, lakini hakuna mtoto.
But there's no child. Who is to blame?
Ni nani wa kulaumiwa?
Let me tell you something.
Niwaambie jambo moja.
It can be the man or the woman.
Inawezekana akawa mwanamume au akawa mwanamke.
With the woman, she can be barren, barren.
Kwa mwanamke inawezekana kwamba ni tasa
Like Sarah, like Elizabeth, ama mwanamke mwingine, any other one.
kama Sarai, kama Elizabeth au mwanamke mwingine yeyote.
Barren, barren, barren. But also, it can be a man.
Lakini pia yawezekana kuwa ikawa ni mwanamume. Kama nina mahusiano ya kila wakati na mke wangu, inawezekanaje nikawa na matatizo?
Hapa ndipo tunahitaji madaktari.
Hapo that is where the physicians are needed.
But I will tell you something. I learned something from now. Mimi si mdogo sana. I learned something somewhere.
Lakini na mimi sio mdogo, nimejifunza jambo fulani kutoka mahali fulani.
What a man produces into the woman is called semen.
Kile
Mwanaume.
mwanamume anachotoa kwa mwanamke kinaitwa shahawa.
That one may not have the sperm. It has no mbegu. Haina mbegu.
Inawezekana isiwe na mbegu.
Wacha niwaelezee. What comes out from the man into the woman
Kinachotoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanamke
ndiyo inaitwa Kiswahili shahawa, hiyo amesema. Hicho ni yumu, ndio hiyo amesema. But kwa lugha ya Kiingereza inaitwa semen, semen. And this semen can make the man very strongly sexual. He can relate to a woman 10 times a day. But the woman will never conceive. Why?
He doesn't have what you call the sperm. He can have the semen but no sperm. Ehe.
Mwanamume anaweza akawa na shahawa lakini asiwe na mbegu ambazo
Umetafsiri vizuri bwana. Hapo ni sawa kabisa. You know the one sperm in Greek is what? Mbegu. Simple, mbegu. So this man is relating to his wife physically, mara nyingi, mara 10, mara milioni per day, but the woman cannot conceive because the man has a semen but no sperm.
Huyu mwanamume anaweza akakutana na mke wake mara 10 na zaidi kwa siku, lakini hana mbegu.
He has only the same semen to make him sexually active.
Ana shahawa ambayo inamfanya kuonekana kwamba yuko vizuri.
And for this case, we continue blaming the woman, not the man.
Na kwa hali hii anaendelea kulaumiwa mwanamke, sio mwanamume.
No, as a married couple,
Sio hivyo, lakini kwa wale waliooana,
if you stay for 1 year
japokaa kwa mwaka mmoja au miaka 2 bila kuwa na mtoto,
or 2 years without a child, while you want to have a child,
mnapoendelea kutizamia kumpata mtoto
but if the child is not coming,
lakini hamfanikiwi, nendeni hospitalini.
go to the hospital. Let the product of men be examined.
Mwanamume apate kutizama.
Utashangaa, this man has a lot of semen but no sperm at all. The woman can never conceive.
You will wonder that this man does not have any sperm to make the woman conceive.
Therefore,
Hivyo basi
both of them are equal but different. Different.
kwamba wote wawili ni sawa lakini tofauti.
One is called a male, the other one is called a female. It's called a man, it's called a woman.
Kwamba mmoja anaitwa mwanamume, mwingine anaitwa mwanamke.
You must differentiate who you are.
Lazima ujitofautishe wewe ni nani.
Are you a man or a woman?
Je, wewe ni mwanamume au ni mwanamke?
If so, then behave like a woman
Kama ndivyo, basi ufanye kama mwanamke na wewe ufanye kama mwanamume.
and behave like a man. I mean this.
Namaanisha hili,
Me as a man,
mimi kama mwanamume
I must be proud of what I am
lazima nifurahie kile nilicho.
and thank God that I am a man.
Namshukuru Mungu kwamba mimi ni mwanamume.
If I am a woman, I praise God and tell God, thank you, God, for I am fearfully and wonderfully made.
Kama mimi ni mwanamke, ninamshukuru Mungu. Namwambia Mungu asante kwamba nimeumbwa kwa njia ya ajabu.
Therefore, as a man, I must dress like a man.
Hivyo basi, kama mwanamume lazima nivae kama mwanamume.
I must behave like a man in many ways.
Lazima niwe na tabia kama ya mwanamume wakati wote.
I must even make my hair, my facial appearance like a man.
Lazima nijipambe kama mwanamume.
Lazima ni, yani I must walk like a man on the road.
Lazima nitembee kama mwanamume.
If I am a woman, I must do the same.
Na kama mimi ni mwanamke, lazima nifanye vivyo hivyo.
I must walk like a woman.
Lazima nitembee kama mwanamke.
I must dress like a woman.
Na ni lazima nivae kama mwanamke.
I must talk like a woman.
Lazima niongee kama mwanamke.
Should I tell you?
Je, niwaambie?
Should I tell you? I've seen young children
Nimewaona watoto wadogo
with earrings.
ambao wamevaa hereni.
Inaitwa nini? Hizo vitu vya masikio. Earrings, earrings, earrings. Kiswahili kigumu hicho. Ha ha. I have seen very some girls, not small, but some bigger, bigger girls kidogo, the earrings.
Nimewaona mabinti wadogo wadogo wakiwa wamevaa hereni.
If they were visitors, they were welcome.
Kama walikuwa ni wageni, basi karibu sana.
But if they were Adventist children from your home,
Kama ni Waadventista, watoto wanaotoka ndani ya nyumba zenu, mama,
Mama, you want to teach your child and you put some earrings,
mama, umemfundisha mtoto kuvaa hereni,
and you yourself you don't wear it.
kisha wewe mwenyewe hauvai,
Hey, hey, you are going to lose this child.
unakwenda kumpoteza mtoto huyu.
And the Bible does not accept physical decorations with earrings and oh, machuma, machuma, machuma. No.
Biblia haikubaliani na urembo huo wa nje.
In fact, the Bible says, Mungu akaambia Musa, "Go and tell Israelites to remove those earrings and kill them, all of them."
Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia Musa akawaambia wana wa Israeli watoe hizo hereni zote.
Mwanamke, become smart, but in the terms of the biblical records.
Mwanamke ujirembe kwa namna inayoendana na Biblia.
Wanaume, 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 I've seen something wrong with the men also.
Men, men, nimeona jambo la ajabu pia lisilo sahihi kwa wanaume pia, sio hapa,
Not here, huko kwetu.
Huko nyumbani kwetu, back home.
Men are plaiting their hair. Plaiting.
Wanaume husuka nywele zao,
They are plaiting their hair completely. Some are even coloring yellow, black, yellow, black, color, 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 color.
wengine hupaka rangi kichwani.
Men. There is a stage called Ambassador in Nairobi. Ambassador, a stage.
Kuna steji ama kuna kituo kinachojulikana kama Ambassador katika mji wa Nairobi.
Ambassador. One day I was there.
Siku moja nilikuwa pale,
I met a woman standing.
nikakutana na mwanamke akiwa amesimama, mwanamke mrefu akiwa mnene,
Tall woman, but heavy. She had covered her hair, I mean her head.
alikuwa amepaka rangi katika kichwa chake
And she had a mini skirt, mini, mini skirt.
na alikuwa amevaa sketi fupi.
Ehe, skati fupi ni sawa. But I noticed something, she had no breasts.
Nikatambua kitu fulani kwamba hakuwa na maziwa.
Inaitwa maziwa. Sawa, hapa inaitwa maziwa. Na wana Biblia kuna mahali imetafsiri maziwa mawili. Imeandikwa maziwa yake ya kutosha siku zote, nitakwambia baadaye, si leo. Imeandikwa pale maziwa yake ya kutosha siku zote. Imeandikwa pale mahali fulani, nitakusomea. So this was not a woman, it was a man.
Huyu hakuwa mwanamke bali alikuwa ni mwanamume,
But dressed like a woman.
lakini alikuwa amevaa kama mwanamke.
And if the man began walking with a high shoes, tangi, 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 with his skirt in a tangi, tangi. But he was a man.
Alikuwa akitembea kama mwanamke, lakini alikuwa ni mwanamume.
Deuteronomy 22 verse 5.
Ndipo kitabu cha Kumbukumbu 22 mstari wa 5
Nasema, "A man shall not wear the clothes of women, neither women of men."
kwamba mwanamke hapaswi kuvaa nguo za mwanamume, mwanamume hapaswi kuvaa nguo za mwanamke.
Let me finish by saying,
Nimalize kwa kusema haya,
me and my wife, me and my wife, we are equal.
mimi pamoja na mke wangu tu sawa.
My father and my mother, they are equal.
Baba yangu na mama yangu wote ni sawa.
My daughter, my son, they are equal. My daughter, my son.
Kijana wangu wa kiume na wa kike wapo sawa.
Ehe, tuombe pamoja. Father, we thank you. We magnify your name this evening. If we have sinned against you, by the way we have spoken, or done, or thought, or planned, or even imagined, Lord, have mercy on us. I pray for the pastor of this church, all the elders, for the family life leaders of this church. Oh God, have mercy on them. And for us who are visitors here, our spouses are not here, husbands are wives. Maybe our children are not near here. Lord, as you bless this church, bless our families also. We pray for your church in Tanzania, this Tanzania Union, and the whole church in this Tanzania country. Oh God, have mercy on them. We pray for your church, the whole division, the GC, to know you, oh God, to stand for you. We pray for other churches, other Christian beliefs in different congregations, different denominations. Have mercy on them. Even our brothers, the Muslims and the Hindus, we pray for them. May your grace be sufficient for them to receive that the kingdom that is coming. And we pray, thank you in Jesus' name. Amen.
Basi niwashukuru.